Uliza Mungu, is this right? Bwana asifiwe. Kuna watu tumeona wakipoteza kazi, tumeona watu wanafutwa kazi na hawana makosa, wanawekewa makosa. Tumeona watu wanakuwa humiliated, but only prayer can change their destiny. Tuko pamoja? Haijalishi ulizaliwa kwa wachawi, no, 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 no. Haijalishi ulinunua kwa wachawi.
Yes.
If you are a prayer person, you are going to suppress them. Watakuja chini ya miguu yako.
Amen.
Na kama watakuja chini ya miguu yako, kitabu kinaniambia katika Zaburi watahama. Na ukitaka maadui wahame, usihame kwa wachawi. Haleluya. Ukitaka Mungu akuinue, usihame kwa wanaokutafuta. Wenye mko hapa mnajua ushuhuda wa kwangu. Niliambiwa sitaingiza nyumba wakati tulikuwa tunanuka. And indeed, if it was not prayer, ningehama nikauza. Because walikuwa wametuma mvua ati vitu ipepwe mpaka kwa lami. And God reversed. Instead ya mvua kubeba vitu, ilibeba mtu. Ilibeba mwenye alikuwa ameamuru ikuje kwa.
Amen.
Na wengine wananiambia tu usiwahi omba maombi ya nafasi unamaliza watu. Nani alisema mimi namaliza watu? Kama chako kinakuuma, kama lili walili msikamoka yo kuchulu. Sasa ndio unaga mkekelele babati. Ndiko yale kuuna mwene mwisi na Yesu. Ewa wale kakini sumali, omuntu fulani nabira aswalemo. Banko mwene oswala kono bona Mungu. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nataka niwaambie, maombi yanaenda kufanya kitu mahali hapo. My prayer, ninawaambia, you concentrate on your issues and we move as a team.
Yes.
Shetani satamba mukali muno ta. Shetani wa wivu satamba muno ta. Tunamkataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani wa wivu satamba muno ta.
Kwa jina la Yesu.
In fact, tunamlaani kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Watu wanakosa usingizi kwa sababu ya maroho za mwili. Na tunataka tuombe kwa mwili, tuende kwa roho.
Yes.
Mambo yanayotuongelea tuyaache, tuende kwa roho.
Yes.
Nataka nikwambie, when you go in spirit, God fights for you.
Yes. Hallelujah.
Ukiona kuna watu, sometimes I reach somewhere, I just remember, kuna watu mahali hapa Mungu amewatoa mbali. Those people, huwa nikiwaona, I see what God can do.
Yes.
Kuna watu wanasumbuliwa, kuna watu wanawekewa maneno, kuna watu wanaletewa ushirikina, lakini Mungu anawainua, anawakaisha katikati ya maadui.
Hallelujah.
Because of prayer. And when you pray, Satan is targeting your life. The only way we can defeat and destroy the powers of darkness is prayer.
Oh, hallelujah.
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 Kuna siri nataka niwaambie. Ukiona mtu anakuongelea usimjibu, nyamaza. Ukiona mtu anakutangaza na maneno, nyamaza.
Yes.
Because when you listen, you are allowing God to do something. Na ukiona anaendelea, wewe ukiongea, ambia Mungu.
Yes.
That's prayer. Ukidharauliwa, wacha kumwambia wacha kunidharau, ambia Mungu. We have somebody that we need to report it to.
Yes.
And when you report to God, your guardian angels, the Lord's Spirit that is never quenched, will fight for your sake.
Hallelujah.
Abo bali babere mu bantu bakhanyalikha ta. Yakhaba bali bantu bakhutarawa. Yakhaba bali bantu bakhwikhalila kimikutano. Yakhaba bali bantu bakhukenda.
Jina Musa mo yakala bali bantu bekhola bekhalaka abachucha watakamatwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Because the Bible tells me watakamatwa kwa nyavu zao.
Yes.
And that I will not, sitanyamaza. Kuambia Mungu wanaswe, I will not stop.
Yes.
Do you know why? I have wonderful people here. I know kuna watu wa maana mahali hapa. Kuna watu Mungu amewaandaa mahali hapa. Kuna watoto Mungu amewaweka mahali hapa to be the leaders of tomorrow, to control this nation, because we are the chosen generation.
Hallelujah.
And for that sake, I will not keep quiet.
Yes.
You know, sometimes when I see things in the spirit, I start wondering. I see team of praises and worship. Sometimes when you sing some songs here, I see the fire burning inside me. And it's only that that can unlock the powers of darkness.
Hallelujah.
Mnapoimba muimbe kwa moyo.
Yes.
Mnapoomba wacha tuombe kwa moyo. Now when you go to that level, kuna watu mtaona wakiama. Hao wakiama msiulize wala kusukumana. Because watakuwa moto umewashinda. Na kuna mmoja akiama mwenye ameshindwa na moto, Mungu ataleta tabu. Hallelujah.
Hallelujah.
This is what I am seeing. This is what God is revealing to me time to time. Kwa maana hakuna siku siri za mwili zitaondana na Roho wa Mungu. Oh, Jesus. When people cut against you and you are in spirit, I want to tell you, the spirit will fight for you.
Yes.
That power will capture and command and control your enemies to submit unto you.
Yes.
And if they don't change, they will perish.
Hallelujah.
Oh, Jesus, thank you.
Hallelujah.
Nataka tusimame.
Jesus.
Jesus, thank you. When we listen, our God speaks. When we pray, our God answers prayers.
Ngome
Our children, we shall always mention them before God. People will not curse our children and go free.
jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome
Jesus, thank you. Thank you, Holy Father. Father, I speak. May you plant us anew in our lives. May you change our inner man, my Lord.
nitamkapo jina hilo ngome
May you change us to be the right soldiers to serve you in truth, my Lord. May you speak to your people.
jina la Yesu
Father, we have wonderful people here. May you change, may you touch them, my Lord.
ni ngome yangu,
May you touch them from where they are. May you come, oh my Lord. Wale watu walikuwa wameshushwa na roho kwa sababu ya mambo ya mwili ya watu, kwa sababu ya maroho ya mwili. Jesus.
jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
La Yesu ni ngome yangu, jina la Bwana ni ngome yangu,
The Spirit speaks to people. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, vitu vyenyewe vinachomeka.
jina ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo
Roho wa Mungu akiwa ndani yako, dunia zenyewe zinachomeka. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, laana zenyewe zinachomeka. When the Spirit is in you, everything can advance.
jina la Yahweh ngome yangu, jina la Bwana
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akiwa Mungu akiwa ndani yako, kila milima inang'oka. Hata kwa imani chache inahamisha milima. Thank you, Lord. Mungu akiwa juu yako, madhabahu inavunjika. Hey, nguvu za kuzimu inavunjika. Jesus. Thank you. Father, we need to God can change your life. Mungu anabadilisha. Mungu alikuumba kwa sababu kuna vitu vinafanya narudi nyuma. Kuna mimba ilichoma ndani yako, ukaruhusu au kuitoa. Kuna maneno ilipandwa ndani yako au kuyatoa. Ndio kwa maana unateseka. That's why you are being challenged by powers of darkness.
Gusa Bwana.
Jesus. Walio nyuma tuinue mikono. Thank you. Thank you. Asante. Nataka muinue mikono walio nyuma ya hapa. Kuna kitu tu nataka niwaambie alichonituma Mungu. Bwana asifiwe. Yawezekana una roho wa Mungu, lakini kuna mimba ulitungwa, pengine ni mimba ya hasira.